Tunaenda kucheza na bingwa mtetezi. Tunacheza na bingwa mtetezi, miaka 3 imeisha. Tunajua ugumu wa mechi. Ni derby, ni mechi kubwa kwa mashabiki wa kwetu, kwa wachezaji wa kwetu, kwa mtu wowote mwenye yuko kwenye klabu yetu. Tunataka tuone kipimo cha wachezaji, sema kama squad imegeuka kuliko mwaka jana. Ni test mkubwa ya kwanza kuonesha uwezo wa kila mtu kwenye mechi ya pressure kama ile. Tukiachana na standing ya ligi, tunajua kama mchezo unaweza ukatupatia na sisi step ya mwenye tunacheza naye kumpatia kwanza gap kwenye standing. Hiyo tunaijua, lakini haitakuwa step wala gap yenye itakuwa decisive kwa ligi, hapana. Itakuwa tu step kubwa, itabaki tu tutumie nguvu zile zile kwa kila mchezo wenye tunaenda kucheza. Kwa hiyo nataka niwaite wananchi wanayanga kesho wakuje kusapoti vijana. Tumejiandaa kabisa na tunajua tutakabiliana na hali ngumu kesho, lakini tumejiandaa kwa kukabiliana na hiyo hali ngumu. Asante. Wachezaji wangu hawajazoea derby. Hata wenyewe wamezoea derby. Unfortunately hawataweza kutusaidia kama Haruna Niyonzima ameumwa na tunaona kama hali yake inaenda vizuri, lakini hajafikia muda wa kucheza mechi. Lakini wengine hata hawajacheza hiyo derby, mchezo utakuwa uwanjani, ni wachezaji 11 kwa 11. Kitu kitaongezeka tu ni watu wenye watakuwa kwa stadium, watakuwa watu wengi, hicho ndio kitu kitaongezeka, lakini sisi tunataka kutumia uzoefu wa timu kucheza pamoja na uzoefu wa kila mtu kwenye alikuwa kucheza mechi ngumu kama hizo, njoo tusaidie.
Swali la pili.
Wachezaji wenye watakosa kwenye mechi ya kesho ni Haruna Niyonzima, ameugua malaria wakati tuko kanda ya Ziwa, mpaka hivi hajakuwa fiti kuelekea mchezo wa kesho. Hata sisi kwenye timu tumemruhusu jana kwenda kwenye national team ya kwake. Mchezaji Carlinhos ameanza mazoezi juzi, lakini ilikuwa kama wiki 3 hajafanya mazoezi. Sasa nasikilizika kama hatakuwa fiti kwa mchezo wa kesho. Mapinduzi Balama ni injury ya muda mrefu, na kuna mchezaji mwenye alikuwa kwenye under 20 ya kwetu Adam Kiondo, na yeye hatatumiwa kwenye mchezo wa kesho. Tumemruhusu kwenda kwenye kampi ya national team ya under 20, lakini wenye wanasalia wote wako vizuri, hatuna mchezaji mwenye kwa suspended, wengine wote wako vizuri. Nikizani kesho kwenye derby, hata yeo nakizani wakiwaambia wafunge tu goli moja kesho wataifurahia sana, wataifurahia. Jo kesho kitu kenye kina count ni pointi 3 tu, sio balance ya magoli. Kesho kitu kina count ni pointi 3. Hiyo kazi tuko tunaifanyia kazi, tunajua kama ni kitu chenye tunapasha kuimprove kila siku, sio safu ya ushambuliaji tu, ni na atagisi tunafika kwenye final third ya mwenzetu, pasi za mwisho. Unfortunately tunakosa wachezaji wenye tunaweza sema kama wako creative, wale wachezaji wenye wanaweza katoa zile pasi za mwisho wakamiliki mpira kwenye area zenye zina watu wengi kama Haruna, kama Carlinhos, lakini wengine wenye wako Wako tayari kwa mchezo na wako tayari kwa kupambana juu ya
If I see the number of cameras and people, it looks like a Champions League final. That shows again the importance of the game. It shows the interest of every Tanzanian in the game, for the game. So I like that pressure. I like that attention. It gives you an extra boost. But to go to the game, I think we cannot compare to last year. Different squads, different coach on the other side. So also the situation is different. Last year we were ahead. This year we are 4 points behind. So that shows again on for our side to one, it's a derby, but in the ranking we have to take it even more serious than before to close that gap or try to close that gap. It's also for us the first big test of the season to go into the future. So it's good to see tomorrow and to evaluate the motivation, the actual level of every individual, the actual level of our team spirit, because the team spirit will make the difference tomorrow, because the individual qualities are quite equal, in my opinion. If we talk about the squad, then I can say that Gerson, Kagere, they're outside of the country with long-term injuries. We have Morrison injured, and we have Mugalu and Chama injured for tomorrow's game, unfortunately. The last I would say is that I hope the game will be played on the pitch in neutral circumstances with good linesmen. I think if you see to the results of this season, Yanga was unbeaten till now, so I think they're the big favorite for tomorrow. But for us, it's a good and excellent, exciting challenge to take the result our side.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tumepata maandalizi pia mazuri kutoka kwa walimu wetu na tunatarajia pia kufanya maandalizi yetu ya mwisho leo. Pia tunaamini atakuwa mazuri kwa kujiandaa na huo mchezo. Tunategemea kwenda kukutana na mchezo ambao utakuwa mgumu, kwa tunaamini kwa mpinzani timu nzuri, au ukiangalia hata sisi wenyewe wametuzidi pointi. Kwa hiyo tunaamini kwa msimu huu wao wamejipanga vizuri, lakini sisi mwisho wa siku tunaamini katika maandalizi yetu tuliojiandaa. Tunaamini tutaenda kuonyesha mchezo wa kiungwana kwa wapinzani wetu na mchezo wa kupambana kwa ajili ya timu yetu tuweze kupata pointi tatu. Kikubwa niombe mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kuiangalia timu yao, kuweza kuisapoti, na naamini Mungu atatusaidia, tutaweza kuondoka na pointi tatu, kwa sababu naamini tunahitaji sana pointi tatu ili tuweze kupunguza hilo gap iliyokuwepo kwa wao waliokuwepo mbele yetu.